Na ambavyo jana aliweza kutufundisha na juzi. Sheikh Yusuf, tafadhali uweze kuzungumza na Waislamu waliohudhuria katika hadhara hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, kuna haja sana katika hadhara hizi kumtambulisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika zama hizi ambazo kumefanyika makusudi mengi ya kumtukana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila jambo katika huu ulimwengu unaloliona lenye manufaa, basi Mtume ameshiriki kwa kiasi kikubwa na anashiriki kwa kiasi kikubwa mpaka kiyama. Wakati wake akiwa na sahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni tiba, yani mwili wake, kila kiungo katika mwili wake Mtume ilikuwa ni dawa. Na hili kaliandika kwa ufupi kwa njia ya shairi Al-Imamu Busiri pale aliposema kam abraati wasaba billamsi rahatuhu wa atlaqat ariba min ribqati lama. Mara ngapi kimeponyesha kwa kugusa tu, kwa kushika kiganja chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiondoa hiyo atlaqat ariba, tubaki na hii kam abraati wasaba billamsi rahatu. Mara ngapi kimeponyesha magonjwa, au kam abraati wasiba, mara ngapi kimeponyesha wagonjwa billamsi, kwa kushika au kwa kugusa. Nini rahatu? Kiganja chake Mtume Muhammad. Hapa Al-Imamu Busiri amefanya kazi ya kutambulisha moja ya mambo yaliyokuwa yakitokea kwa Mtume Muhammad, kuwatokea watu waliokuwa wakiishi naye, kwamba mwili wa Mtume ulikuwa ni tiba. Rejea kwa upande wa kiganja hiki, rejea katika vita ya Uhud, Sahaba Qatada bin Nu'man ambaye anashiriki katika ile vita, lakini nyuma huku yuko mwanamke ambaye kamposa na wamekubaliana kwamba kama atarudi salama kutoka katika vita ya Badr, basi atamuoa huyo mwanamke. Lakini bahati mbaya katika ile vita ya Badr, katika watu waliopigwa vibaya sana katika maswahaba ni pamoja na Qatada ibn Nu'man. Alipigwa jicho lake likawa linaning'inia. Wakati jicho lile kalishikilia, anakwenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamshtakia hali yake akisema, ya Rasulullah, mimi yuko mwanamke ambaye nimemposa, nikiwa nitarudi katika hali hii, yule mwanamke ataniona kinyaa, atakataa mimi kuoa. Ya Rasulullah, na kushtakia hali yangu hii. Akachukua kiganja chake ambacho Ni alyanu min dibaji wa hariri, kilaini kuliko dibaji na hariri. Akashika lile jicho la Qatada bin Nu'man, likawa linapanda kama vile mtu anayevuta kwa winji, kama mtu anayevuta mzigo wa kutumia winji, namna lile jicho lilivyokuwa likitii amri ya Mtume Muhammad, likarudi kwenye soketi yake likakaa vizuri. Mtume alichokifanya akamfuta uso wake Qatada bin Nu'man, kisha akasema, Mwenyezi Mungu mfanye mzuri zaidi huyu Qatada bin Nu'man. Akawa ni mtanashati kuliko alivyopata hilo tatizo, na jicho lake likawa na uwezo wa kuona na uwezo wenye nguvu kuliko kiungo chake chochote. Hapa ni Mtume Muhammad, mwili wake ni tiba. Toka hapo katika vita ya Uhud, katika milima ya Uhud, sasa nenda maeneo ya Khaibar. Sayyidina Ali bin Abi Talib anakabidhiwa bendera na Mtume Muhammad, lakini yeye anashtakia matatizo kwamba ya Rasulullah, macho yangu yameingia matatizo. Baadhi ya vitabu vya tarehe vinasema macho ya Sayyidina Ali yalipofoka yakawa hayaoni. Kwa wakati anakabidhiwa bendera na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichokishtakia ni kwamba macho yangu hayaoni ya Rasulullah. Alichokifanya ni mwili wake kutumika kama matibabu ya macho. Akamtemea, akatema kwenye macho yake. Mate ya Mtume yakawa ni dawa iliyomwondolea upofu Sayyidina Ali bin Abi Talib. Katika huu ulimwengu hakuna ndege anayeona, hakuna kiumbe anayeona kuliko eagle. Eagle ni tai nadhani Kiswahili. Akisimama hapa Kahama anaweza akaona mpaka Amerika, akaona ikulu ya Bwana Trump kule. Lakini mwingine ni shark. Shark wanagawanyika makundi kama matatu hivi. Papa yuko papa mmoja ambaye anaona kupita kiasi, kama bahari iko hapa Kahama kagongwa, na anatazama mtu ambaye yuko Arusha, anamuona na macho yake anamwathiri yule aliyekuwepo kule, kiasi hata nguvu zinamuishia, kama akimtaka ni sekunde tu anapata. Macho ya Sayyidina Ali yalipata uwezo wa kuona kuliko eagle na kuliko shark, kwa sababu ya mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni Mtume, kwa maumbile lake lote Mtume lilikuwa ni nini? Ni dawa. Lakini tazama mate ya Mtume na kiganja cha Mtume katika vita ya Badr. Nenda kwa Muadh bin Amir al-Jumahi. Huyu bwana wakati anafanya jitihada ya kumuua nani? Abu Jahal. Ikrima bin Abi Jahal alitokea, mtoto wa Abu Jahal, akamkata mkono wake. Wakati amemkata mkono, ule mkono ukawa unaning'inia, unashikiliwa na ngozi. Akaenda na mkono wake ule mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza Mtume alilofanya, alitumia kiganja chake ambacho ni dawa, yaani mkono wa Mtume ni dawa. Akamshika ule mkono, maumivu yakapotea. Kilichofuatia akamtemea mate pale palipofanyaje, palipokatwa, akaunganisha mkono wake kwa kutumia mate. Mate ni gundi, mate ni dawa. Hiyo hiyo ndo painkiller, hiyo hiyo ndo sindano ya maumivu, sawa? Lakini hiyo hiyo ndio dawa, na mate yake ndio operation yenyewe.
Swallu ala nabi.
Mifupa ikakutana na mkono wa huyu, Muadh bin Jabir al-Jumahi ukawa ndio mkono wenye nguvu kuliko mikono yoyote. Pamoja na kwamba maneno haya angalia katika Anwari Muhammadia min Mawahibi Laduniya, utaona maneno haya. Kuna ikhtilafu za tarehe katika maneno hayo, lakini mimi nimeona nikupe hayo ya Anwari Muhammadia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitoka upande wake, zama zetu, je, Mtume tunamfaidi vipi kama kwa upande wa matibabu katika zama zetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio greatest medical consultant, ndio mshauri mkubwa katika ulimwengu wa masuala ya kiafya katika dunia. Hakuna ushauri mkubwa kama wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ametoa ushauri kuhusiana na kansa, ametoa ushauri ambapo kansa hivi sasa kwa takwimu za mwezi wa sita zilizotolewa mwezi wa sita Juni mwaka 2017, hospitali ya Ocean Road inapokea kwa mwaka watu 50,000. Hizi ni takwimu za 2017. Ina maana mpaka hii 2018 tatizo la kansa katika Tanzania limekuwa ni kubwa sana. Mtume Muhammad anasemaje kuhusiana na hili? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nahnu maashara al-anbiya, nahnu maashara al-anbiya la naakul hatta najua. Sisi kongamano la mitume hatuli mpaka tusikie njaa. Lakini pia mtume akatoa ushauri kwa mimi na wewe, akasema la taakul hatta tajua, usile mpaka usikie njaa. Unajua maneno ya mtume lazima utafakari kwa kina, tafakuri yako kwamba huyu mtume ni khairu khalqillahi kullihim, moja, ndiye mbora wa viumbe wote katika ulimwengu. Pili, ndiye mtu ambaye amepata kukaa position na Allah, min kana qaba qausaini au adna, kiasi kidogo sana bainahu wa baina Allah. Ndiye katika ile safari ya Miraj, Isra na Miraj, katika Miraj Bibi Aisha anapata hamu ya kujua tafsiri ya lile neno kwamba faauha ila abdihi ma auha, kwamba akampelekea wahi mja wake kile alichopelekea. Bibi Aisha anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madha auha ilaika rabbuka, kitu gani amekupelekea wahi Mola wako? Mtume anamjibu Bibi Aisha, anamwambia atadirina ya Aisha, atalami ma lam ya'lam Jibril wala Mikail wala malakun mursal. Hivyo athubutu kutaka kujua kile ambacho hajapata kujua hata Jibril wala Mikail wala malaika yoyote mwenye kutumwa wala mtume yoyote. Lakini mwisho akamwambia, nimeongea na Mola wangu, mimi nimemwambia Mola wangu, ya Rabbi innaka ahlakta qauman